Kwa majina naitwa ni Ernest Valeri Kasamia, ni mkazi wa kijiji cha Usevya, mzaliwa wa Usevya. Wakazi wa maeneo ya karibu na mito, natoa hamasa kwamba wanapaswa kufika mahala kuangalia kwamba athari zake zinaweza zikawa nini, ni waepukane na kukaa karibu na mito ili kuangalia pengine maisha yao yanaweza yakaweje, kwamba angalau waangalie kwamba maisha yao yanaweza yakafika mahala yakahatarishwa na vitu kama hivyo, aidha kiboko au aidha mamba. Hivyo natoa hamasa kwa wananchi wote waweze kulitambua hili na pengine waweze kujifunza katika hili.
Jina langu naitwa Febronia Nsumba, ni mwenyeji wa kitongoji cha Mbugani. Lakini na wataarifu akina baba wanaogelea mtoni, wasi wanaogelea mtoni kwa sababu mle mtoni kuna nyoka wanaong'ata watu. Kukaa mtoni ni makosa, kwa sababu ukitoka nyumbani ufike naenda kupumzika kwenye maji, kwenye kivuli cha maji, kwenye mti ambao uko karibu na mto ni makosa. Nyoka ni wakubwa, wanaweza wakakung'ata muda wowote ule. Na pia pale watoto wanapovua samaki wanataka kuogelea, na usalama ni mdogo. Saa nyingine unaweza kuwa unavua samaki ukadumbukia kwenye maji, katoto kadogo kamefia, kameogelea, kakaenda na mto. Kwa hiyo tabia waiache. Kama unateka maji na kuondoka, hiyo inapendeza. Kama unafua nguo unaondoka, inapendeza, sio kuoga kila mara mtoni. Waache tabia hiyo ya kuchezea kwenye maji watoto wadogo wadogo.
Kwa majina naitwa Focus Nyasio Kapongwa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Usevya. Muda ambao ukifika mto ukijaa huwa una athari, sababu anaweza kukaa hivi kwa mbele, kumbe huku gema limeshagemka. Sababu niliwahi kushuhudia kifo cha mtoto mmoja kama mwaka 2003 hivi. Alikuwa amekaa, mto umejaa, kumbe ile gema kwa huku nyuma limeshagemka. Alienda nalo na kweli kijana alikufa. Ni elimu tu kutolewa tu, hata kama si mto unajaa, lakini si vizuri kukaa pembezoni mwa mto bila kazi yote. Kama unaenda kuoga uoge afu utoke.